Somo letu ni kumwachia Isaka, hii Isaka uliye naye au Isaka wetu, ili kutimiza kusudi la Mungu. Kama ambavyo sote tunafahamu, katika Agano na Agano Jipya, Biblia inasema au inamtaja Ibrahimu kwamba ni rafiki wa Mungu. Ibrahimu alizaliwa, baba yake anaitwa Tera. Tera alikuwa ndio fundi wa kutengeneza vinyago katika ile nchi ya Ukaldayo. Kwa hiyo jamii aliyokuwa anatoka Abraham ni jamii ya watu walikuwa wanaabudu miungu mingine. Kwa hiyo watu wa kule Uri ya Ukaldayo walipokuwa wanataka kwenda kutafuta miungu, basi baba yake Tera ndiye alikuwa anatengeneza hiyo vinyago, kwa hiyo walikuwa wanaabudu. Lakini kwa namna ya ajabu kabisa Mungu akajifunua kwa Abraham. Mungu akajifunua. Abraham akakataa vinyago, akasema vinyago haviwezi kuabudiwa wala haviwezi kujibu, ni miungu tu ambayo haina nguvu yoyote. Kwa hiyo akakataa ule ufunuo aliopata. Biblia inasema kwamba Mungu akajifunua kwake, akaona, akapata ufunuo katikati ya watu wengi ambao walikuwa hawamjui Mungu. Mungu akajifunua kwamba Yehova aliyeumba mbingu na nchi ndiye peke yake anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo akapata ibada ya ndani ya kumjua Mungu wa kweli. Nafikiri alimkasirisha baba yake, labda hatujui, Biblia haisemi hivyo, lakini kwa njia ya Abraham, baada ya miaka mingi watu kutokumwabudu Mungu wa kweli, wanapoabudu vinyago, kwa mara ya kwanza tena Abraham anainuka awe ushuhuda, awe nabii wa nuru ya kweli juu ya Mungu aishie, juu ya Mungu muumbaji, juu ya Mungu mtakatifu, juu ya Mungu ambaye peke yake anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu akajifunua kwa Abraham. Kwa hiyo akakataa miungu, akakataa desturi za wale watu wa nchi ya Uri ya Kaldayo, akakataa, akaanza kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tunaanza kuona pole pole Mungu akamwambia, ondoka katika nchi hii, uende katika nchi ambayo nitakuonyesha. Kwa imani Ibrahim akaondoka kadri ambavyo Mungu alimuonyesha. Kwa hiyo kuanzia hapo Mungu akaanza kumuonyesha safari, na Mungu akaendelea kujifunua alivyo Mungu wa kweli, alivyo Mungu mwenye nguvu, alivyo Mungu mwenye uweza, alivyo Bwana ambaye anapenda kuhusika na maisha ya watu. Kwa hiyo tunaona Biblia inasema mara nyingi Mungu akajionyesha kwa namna nyingi. Katika mlango wa 12, katika mlango wa 15 wa kitabu cha Mwanzo tunaona jinsi Mungu anapomtokea kama ambavyo tumesoma hapa. Katika mlango wa 12 tunaona anamtokea, anampa ahadi. Katika mlango wa 15 hivyo hivyo anafanya ahadi na agano na Abraham kwamba atampa urithi na vitu vyote, watu wote ambao watakuwa katika Abraham watabarikiwa. Kwa hiyo Mungu alikuwa alijifunua pale mwanzoni, lakini aliendelea kujifunua katika maisha yake na akazungumza naye, na ndipo tunaona kwamba Biblia inasema kwamba alikuwa rafiki wa Mungu. Katika namna nyingi Mungu akajidhihirisha na Abraham akamtii, na Abraham akaendelea kudumu katika neno la Mungu. Lakini maisha yake yamejaa kujaribiwa. Maisha yake si mepesi kama tunavyodhani. Katika kila hatua mpya anapopiga, jaribu linakuwepo ili aweze akishinda anaendelea jambo lingine tena. Hivyo ndivyo tunapomwona Abraham. Na alipokuwa na miaka 75, Mungu alimujia akamwambia kwamba nitakupa uzao, lakini ilibidi asubiri miaka 25 ndipo Isaka aweze kuzaliwa. Miaka 25 alingojea ili aweze kuzaliwa.
Kilikuwa ni kipindi cha uvumilivu, kilikuwa ni kipindi chenye majaribu mengi, kama ambavyo tunafahamu katika maisha ya ndoa, ndoa ambayo haijajibu miaka 25 wanaendelea kusubiri, lakini agano la Mungu linasimama, akaendelea kusubiri. Lakini tunamshukuru Mungu, ilipofika miaka 100 ya Abraham, Mungu akampa uzao, Isaka akazaliwa. Ikawa furaha kuu katika ile nyumba ya Sara na Abraham, wakawa na furaha. Na Isaka maana yake ni kicheko. Kwa hiyo alipozaliwa Isaka kulikuwa na kicheko ndani ya ile nyumba. Kwa hiyo kuna kijana mmoja anaitwa Ishmael, alipojaribu kuonyesha tabia fulani kibaya, alifukuzwa vibaya. Tuna pamoja. Sara alikuwa hawezi kuvumilia. Isaka ilikuwa ndio kitu cha furaha ndani ya nyumba. Kwa maneno mengine, kalifanyika kamungu kadogo mle ndani. Wakaona furaha mle ndani. Ungekuwa umemwona Sara, maana Biblia inasema kwamba Mungu aliumba upya ile tumbo akalifufua ili Sara mtu wa miaka 90 aweze kuzaa. Kwa hiyo ilikuwa furaha, ilikuwa kicheko katika ile nyumba. Baada ya kile kicheko na furaha ilipopita kwa muda fulani, nafikiri Isaka alikuwa na miaka 12, Mungu anakuja tena na jaribu kubwa. Anakuja na jaribu kubwa sana katika maisha. Nataka nizungumze hapa katika maisha yetu, Mungu huwa anatuendesha hatua kwa hatua, na wakati mwingine tunaweza kufika mahali kwa sababu Mungu ametubariki, Mungu ametutetea, Mungu ametufunika, tumefungiwa ukingo kila mahali, tuna ulinzi wa ajabu, kuna mafanikio fulani, kuna furaha, labda katika ndoa, labda katika shughuli zako, katika vitu vingi, tunafika mahali tuna furaha. Ni kweli haina ubaya, lakini kuna wakati ambapo Mungu anapotaka tuende katika hatua nyingine, anaruhusu jaribu kubwa ambalo wakati mwingine huwa tunaweza kushangaa. Kwa hiyo ule mstari wa pili tumeona neno la Mungu linasema kwamba umchukue mwanao. Pale anasema Abraham, anamuita Abraham, anatokea tena sasa. Abraham alifikiri anakwenda kumpa habari njema. Mungu anakuja kusema habari njema, lakini habari hii sio njema. Anasema Abraham, na akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao, mwanao wa pekee umpendaye. Unasikia? Mungu mwenyewe anajua kwamba Abraham ana mwana wa pekee, mwana wa ahadi, mwana ambaye amesubiriwa miaka 25 kwa pamoja, mtoto wa ahadi, mpendwa. Yule mtoto walimdekeza, hakuna alikuwa anamgusa. Hata ukisoma juu habari za Isaka huko nyuma, ni mtu mlegevu kidogo, tofauti na Yakobo. Kwa pamoja, ni mtu ambaye amelindwa, ni mtu ambaye ametunzwa, ni mtu mwenye furaha, yaani amedekezwa, anakaa katika nyumba ya kupendwa. Biblia inasema hapa, Mungu anamjia sasa Abraham, anasema umchukue mwanao, mwanao wa pekee umpendaye, umpeleke Moria ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko. Habari njema hiyo. Nimezungumza mwanzo, nimezungumza kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu, ni rafiki wa Mungu. Rafiki gani huyu Mungu? Anakuja tena na habari za kuteketeza mtoto wake. Haleluya. Ni swali la kujiuliza, Mungu gani huyu? Anakuja tena wakati ambapo nimesubiri huyu mtu mtoto kwa miaka 25. Ni mtoto wa ahadi. Haleluya. Ni Mungu ameniahidia miaka 25. Ni mtoto ninayempenda. Na yeye mwenyewe Mungu mwenyewe anasema mtoto mpendaye, anasema huyo huyo tuna pamoja anatakiwa kutolewa sadaka. Ungekuwa wewe ungejisikiaje?
Hilo ni swali, watu wa Mungu, ni swali ambalo linaweza kuumiza. Nafikiri alikaa akafikiri, sidhani kama alimwambia mke wake juu ya swala hili. Ukimgusa Abraham, ukimgusa Isaka, ulikuwa unagusa moyo wa Sara na moyo wa Ibrahim kwa namna zozote zile. Kama nilivyosema, Ishmael alipojaribu kuonyesha dharau kwa Isaka, kipigo alichopata kilikuwa kibaya. Kwa pamoja, alikuwa hawezi kuguswa. Ni mtoto ambaye ni kitu kilichokuwa kimekaa ndani ya moyo. Haleluya. Na hicho hicho ndio Mungu anakitaka. Somo letu kama nilivyosema, kumwachilia Isaka wetu ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Hapa anasema kwamba ni mtoto ambaye alizaliwa kwa machozi, kwa maumivu mengi. Huyu Isaka ni mtoto aliyezaliwa kwa machozi, mama yenye huzuni. Ni mtoto aliyezaliwa baada ya aibu kubwa ya Sara. Ni mtoto mpendwa, mwana wa pekee. Huyu mtoto alikuwa analeta furaha na utoshelevu katika nyumba ya Abraham na Sara. Picha tunaiona hapa inaonyesha pole pole Abraham baada ya kuzaliwa Isaka alianza kushift ule upendo wake kwa Mungu ukahamia kwa mtoto. Ndivyo ilivyokuwa. Alishift pole pole, alipenda Mungu lakini alishift. Tunaona upendo wetu kwa Mungu huwa hawezi kugawanywa. Mungu hawezi kugawanywa upendo wetu kwake. Mungu anataka achukue yote, sio nusu, katika maisha yetu. Tukifika hapo ndipo tunajua Mungu anataka hivyo. Huwezi kushift attention yako. Tunaona pole pole alishift attention. Kuna vitu viwili tofauti. Mungu ndiyo mtoaji. Akitoa anatoa vitu. Vitu ambavyo tunapokea ni vingi. Tunapokea familia, tunapokea mali, tunapokea vitu mbalimbali, kazi tunazofanya. Hivi vyote Mungu anapenda kutupa na Mungu anapenda kutubariki. Kwa hivyo, lakini Mungu siku zote hapendi to shift attention. Hapendi mioyo yetu ielemee vile ambavyo tunavyo. Nataka nikwambie, hata kama uko kwenye nyumba au kwenye ndoa au kokote, Mungu anataka achukue nafasi ya kwanza kabisa katika maisha yetu. Mungu hawezi kushare upendo wetu na kitu kingine, kwa sababu vitu vingine vyote Mungu anatukirimia. Haleluya! Mungu anatukirimia, anatupa vitu. Kwa hiyo vitu ambavyo ametupa ni zawadi ambayo ametupa, lakini kitu kikubwa ambacho Mungu anataka katika maisha yetu ni kuona kwamba tunadumu katika mapenzi yake. Kwa hiyo hapa anakuja kwa Abraham ili atofautishe, afike mahali Abraham atofautishe kwamba kitu gani kinatangulia kwanza, Mungu au vitu ambavyo amemkirimia. Hili ndio somo ambalo tunaona. Kwa hiyo akaleta jawabu, jaribu kubwa katika maisha yake. Nafikiri haikuchukua siku mbili au tatu ya kukubali. Ilikuwa jaribu kubwa. Huwa hatuwezi kuchagua majaribu. Majaribu yatakuja. Kama wewe ni Mkristo, majaribu yatakuja. Lakini napenda kumshukuru Mungu, ashukuriwe Mungu, anatupa nguvu ya kushinda. Na anatupa hatua nyingine baada ya majaribu. Anatupa faraja Baada ya majaribu, na anatupa kipindi kipya baada ya majaribu. Haleluya! Anatupa ushindi mpya baada ya majaribu. Lakini kama watu wa Mungu hatutakwepa majaribu. Haleluya, haleluya! Na hasa kama tumeamua kumtumikia Mungu sana, tunapoendelea kujitoa, tutapambana na majaribu, tutapambana na vikwazo, tutapambana na mambo ambayo wakati mwingine tunashangaa, Mungu gani huyu? Haleluya! Ndivyo alivyo Mungu wetu, anavyotupenda ndivyo alivyo. Haleluya! Kuna vitu ambavyo tunavishikilia, anataka kuviondoa. Haleluya! Viwekwe kwenye altar, tuna pamoja, viwekwe madhabahuni. Haleluya! Vinaenda pale madhabahuni, madhabahu ya kuteketezwa. Hapo ni mahali ambapo hata mimi sipendi, tuna pamoja, najua hata wewe hupendi, lakini wakati mwingine inakuja hiyo hali. Tukifika katika hali hiyo, tukitambua kwamba Mungu ananipitisha, anipeleke kwenye altar, anipeleke kwenye madhabahu. Kwa hiyo hatua kwa hatua, kama nilivyosema, Abraham ana vipindi baada ya vipindi, tupo pamoja. Lakini hiki kipindi hili ndio ilikuwa jaribu lenye nguvu ukisoma katika Biblia kuliko majaribu mengine aliyopitia. Ilikuwa ni hatua. Haleluya! Kama nilivyosema, kama wewe ni Mkristo, kama wewe umeokoka, wewe hutakuwa immune. Tupo pamoja? Immune, mnaelewa? Immunity maana yake huwezi kupata tatizo. Tupo pamoja? Maadamu una damu na nyama, unaishi kama sisi tunavyoishi, utajaribiwa, nitajaribiwa, lakini kusudi la Mungu, haleluya. Wakati mwingine anataka niachie Isaka, haleluya, yule niliyompenda, kwa sababu Mungu ana kusudi kubwa zaidi kuliko lile ninalodhani. Haleluya. Ndio maana wengine huwa hawamuelewi Mungu, Mungu ni wa namna gani, na hatutamwelewa Mungu vizuri, haleluya, sana sana, lakini kwa namna ambayo amejifunua kwetu, hivyo ndivyo anavyofanya watumishi wengi wa Mungu. Kwa hiyo hapa tunaona kumweka Isaka katika madhabahu juu ya kuni, mahali pa kuteketezwa, ukweli iliuvunja moyo wa Abrahamu. Alipokuwa anatengeneza madhabahu, mtoto amemuuliza habari, inasema kwamba baba, tunaenda, unaniambia tunakwenda huko, tunaenda huko Moria, tumefika sasa, mwana kondoo yuko wapi? Anamwambia Bwana atakupatia huko. Wanaendelea na safari, wanafika kule, anakusanya yale mawe, ana mahali pa kuteketezwa, anaweka kuni, anaziweka kuni juu ya madhabahu. Mtoto anashangaa, kondoo hayupo, mwana kondoo hayupo. Lakini Biblia inasema kwamba akaendelea kuvumilia, akawekwa baadaye, mwisho anamfunga Isaka. Isaka anashangaa, leo baba amegeuka. Kitendo kile cha kwa Abraham, nafikiri alikuwa anafanya machozi. Mimi sielewi, anasema machozi, palikuwa hakuna kucheka, moyo ulikuwa unauma, machozi yanatoka. Lakini ile kitendo cha Abraham, Mungu alikuwa anakuwa anaridhika, Mungu alikuwa anatoshelezwa. Haleluya. Hebu nikuulize swali. Hivi kwa nini tunapoomba Mungu wakati mwingine anataka tufunge? Umejiuliza? Wakati mwingine tunafunga, wengine siku 21, wakati wengine wanakunywa soda na nyama za kuku sijui na vipapatio, sisi tunaambiwa tufunge. Uliwahi kufikiria ukaona ni nini kikoje? Tunawekwa kwenye altar. Unasikia? Tunawekwa kwenye madhabahu ya kuteketezwa. Haleluya. Tunapojiruhusu wenyewe, haleluya, kujipeleka madhabahuni, kuna kitu fulani ambayo Mungu anataka vitu vingine vinatokea vya kiroho. Kujenga misuli ya kiroho. Mtu ambaye mwenye misuli ya kiroho lazima aende madhabahuni. Tuko pamoja? Haleluya. Ili awe na hatua nyingine Abraham, ili Isaka, moyo wa Isaka usimkae ndani yake. Madhabahu. Tuko pamoja? Hebu sema madhabahu. Ndio maana wakati mwingine waangalia watumishi wa Mungu wengi, wana wakati mwingine wanadhiki, ni Mungu anakuwa ameachilia, wako kwenye madhabahu. Haleluya. Lakini Nilikuwa nasoma habari za missionari moja anaitwa Hudson Taylor. Bila fedha zozote, moyo wake uliamua kumtumikia Mungu. Kwa miaka mingi akasomea udaktari ili awe daktari, akijiandaa. Wakati wengine wanafungua kliniki pale London ili yeye wafanye biashara, maisha yaendelee, maisha yawe sawa sawa. Lakini huyu Hudson Taylor anasema kwamba hiki kipawa ambacho Mungu amenipa nitakwenda kutumika kuwa missionari kule China ambapo wapo wagonjwa, sio hapa. Akajiweka kwenye madhabahu pamoja. Siku ile alipokuwa anamwaga mama yake kwenye meli, alikuwa anamwaga mama yake mzee akijua kwamba hawataonana tena. Haleluya. Akaenda China, akaanza kazi, huduma yake. Wamishonari wengine wakampiga vita kwa sababu alikuwa tofauti na wale wengine walikuwa wamishonari wa kidini. Yeye alisimamia neno la Mungu. Alipata vita alipotaka kuoa, wakamtaka kumnyang'anya huyo mchumba wake, lakini Mungu akamsaidia, akafanya kazi kubwa. Wachina walimpenda, watu wengi wakaokoka kwa sababu alijiidentify na Wachina. Miaka mingi ikapita, huduma ikawa imestawi. Mke wake akafa kwa TB. Haikumkatisha tamaa tena, akaendelea kufanya kazi. Alikuwa anajua kwamba kuna wakati fulani tunaweza kuingia katika madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo alitoa maisha yake. Kwa hiyo wakati mwingine kama nilivyosema, kuachilia vile vitu ambavyo tumwachilia Isaka wetu, tunapomwachilia Isaka wetu tunaweza kutimiza makusudi ya Mungu. Injili hii inayozungumza ni tofauti na injili ya mafanikio, tuna pamoja, ambayo inahubiriwa sana, kwa sababu ukweli ndio huo. Tuna pamoja. Injili ya mafanikio inazungumza kuhusu afya na mafanikio ya kifedha, ni nzuri, lakini ukweli katika maisha yetu tukitaka kutimiza kama makusudi ya Mungu, tunapaswa kusikia hata haya. Sasa ni kweli kabisa. Kwa nini Mungu anamjaribu Ibrahim? Anamwambia kwamba mtoe sadaka. Ukweli ni kwamba Mungu huwa hawezi kupokea sadaka ya mwanadamu iwe sadaka, haiwezekani. Ilikuwa ni pito la Abrahamu. Mungu, tusome pale mstari wa 12, akasema usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Haleluya. Mwisho wa habari hii, Mungu asingepokea sadaka ile ya mwanadamu kutolewa sadaka, ilikuwa haipo, ila ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Hapa pana picha ya huyu Isaka kwamba kuna miaka 2000 itakapokuja atazaliwa, atakuwepo mtu anaitwa Yesu Kristo ambaye atakufa kwa ajili ya damu za wanadamu. Haleluya. Huyu peke yake ndiye atakuwa sadaka ya kuteketezwa. Haleluya. Lakini sio huko nyuma Mungu alikuwa hawezi kupokea sadaka ya kuteketezwa ya mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu anazungumza katika mstari wa 12, anasema sasa nimekuona. Haleluya. Nimekuona kwamba umejitenganisha. Haleluya. Kwamba mtoto wako sio ibada tena, vitu nilivyokupa sio ibada yako tena, sio vitu vya kukufurahia, lakini sasa kumbe wewe moyo wako uko kwangu na nipenda. Ndio tunasoma katika mstari wa 12. Anasema kumbe vitu nilivyokupa ni vitu ambavyo nimekukirimia, ni vitu ambavyo nimekupa, na wewe unatambua hilo. Na wewe kumbe moyo wako cha kwanza kabisa umeamua kuachilia hata mtoto wako ameteketezwa kimsingi, yule mtoto ameteketezwa, hayumo moyoni mwako. Tuna pamoja kwamba ni kitu cha thamani peke yake hicho ndani ya moyo wako. Kumbe wewe moyo wako sasa, mimi ndio natawala, mimi ndiye Bwana wako. Kwa hiyo pamoja na kwamba una mtoto unaendelea kuwa naye, lakini huna kama ulivyokuwa mwanzo. Haleluya. Ndio maana mstari wa 12 hapa anasema sasa, nasikia akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala Tendee neno, kwa maana sasa, unasikia? Anasema sasa najua ya kuwa unamcha Mungu. Ina maana tangu alitoka kule Uru ya Kaldayo alikuwa mcha Mungu. Ina maana je, Abrahamu anapozungumza katika mlango wa 12 uso kwa uso na Mungu alikuwa mcha Mungu? Ina maana ule 17 aliposema kwamba ndakupa nchi ya kutawala hamchi Mungu. Ule mlango wa 15 alipojitokeza hamchi Mungu. Sasa tunaona kwamba hii final sasa Abraham alipojitenga na vitu alivyopewa, amejitenga navyo, anaona kwamba Mungu peke yake, kwamba hata vitu tulivyo navyo mimi havina thamani, lakini wewe Mungu wangu ndiye unabaki kuwa thamani, baba yangu ndiye unakuwa maana kuliko vitu vingine. Alipomtenganishia vile tuna pamoja, Mungu anamwambia kwamba nimetambua sasa kwamba wewe, haleluya, unanicha mimi. Ndio maana Biblia inasema kwamba amelaaniwa yule anayemtegemea mwanadamu. Tunaweza kuwa tukategemea vitu, tutegemea vitu vingine, Mungu anaona tumelaaniwa. Anasema tunatakiwa kumtegemea Mungu kwamba ndiyo nguvu yetu. Haleluya. Kwa hiyo hapa alipata grade. Mungu anamtambua Abraham, anasema kwamba nimetambua kwamba unanicha, nimetambua unanipenda, kwa sababu niliposema kuzuia, haleluya, kunipa mtoto wako. Biblia inazungumza katika Waebrania 11 mstari wa 17. Waebrania 11 mstari wa 17 anasema, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, na yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena huko kwa mfano. Haleluya. Kwa hiyo alisimama akasema sielewi, lakini akafanya, lakini kumbe Mungu akamtoa kutoka kwa wafu. Haleluya. Biblia inasema kwamba Mungu ni ukweli kabisa. Moyo wa Abraham ulitoa ile sadaka. Haleluya. Lakini Mungu akamrudisha tena. Abraham akaanza akaondoka kuto kumwabudu tena yule mtoto. Moyo wake ulihama kutoka vitu ambavyo anabarikiwa na Mungu na akajitoa kikamilifu kwa Mungu. Wakati ambapo unakuwa umepoteza, siku moja utamwona tena Isaka anafufuka kutoka kwa wafu. Tumeona katika mstari ule tuliosoma katika mlango ule, tunaona baada ya hapo, baada ya kusudio hilo, Mungu akaleta mwana kondoo. Haleluya. Akaleta lile kondoo lingine likubwa lenye mapembe. Tunaona Biblia inasema kwamba ndiye aliteketezwa badala ya hapo. Unakumbuka kule nyuma aliuliza, Isaka aliuliza, kwani mwana kondoo yuko wapi? Baba akasema kwamba Bwana atajitwalia huko huko tunakwenda kule mlimani. Ni kweli. Sasa akaja huyu kondoo ndiye aliteketezwa badala ya Isaka. Na Bwana akatoa katika pale Moria, katika ule mlima, Mungu akaitwa Yehova Yire. Haleluya. Yehova Yire maana yake Bwana ataleta, Bwana atakukirimia, Bwana atakupa, Bwana ataleta vitu, Bwana atakufungulia. Yehova Yire maana yake ni Mungu mtoaji ambaye atatoa tena, atatoa tena, kwa sababu umetimiza kusudi la Mungu. Tunajifunza nini? Kuna mambo matatu ambayo tunajifunza katika somo hili. Jambo la kwanza, maisha ya Mkristo ni uhusika wa Mungu katika nyakati, pindi na awamu na mazingira mbalimbali. Kwa hiyo maisha ya Mkristo, Mungu Atahusika. Kama tumeamua kwa Wakristo, Mungu atahusika na sisi katika nyakati zetu anazotupa, katika majira anayotupa, na katika vipindi au awamu ambazo mbalimbali. Kwa hiyo lazima tukubali kutakuwa na vipindi katika maisha yetu. Haleluya! Kutakuwa na awamu, kutakuwa na awamu, maana ni mabadiliko kutoka kipindi kingine kwenda kingine. Hivyo ndivyo ninavyojifunza mimi kwamba atatupa hizo awamu. Kwa hiyo atatupa mazingira tofauti. Mazingira mengine ni ya kushangaa, ya kushangaza, lakini hatutabaki kwenye mazingira, tutabaki kumheshimu Mungu kwamba kumbe maisha yetu Mungu anatupa vipindi kwa vipindi, anatupa nyakati kwa nyakati, anapenda kujidhihirisha kwetu ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu. Jambo la pili ambalo nimeliona ni kwamba maisha ya imani ni kudumu katika hali zote, kuamini kwa siku zote Mungu ana kusudi jema na maisha yetu. Siku zote tukidumu, tuelewe kwamba siku zote katika yale yote yanayotokea, yale yote tunayopitia, yale yote yanayopita, liwe katika kanisa, iwe katika familia, iwe katika shughuli zako, Mungu, maisha ya imani ni kudumu. Haleluya! Na kuendelea kuamini kwamba Mungu ana kusudi jema na maisha yetu. Jambo la tatu, maisha yetu hapa duniani. Tunapokuwa hapa duniani, maisha yetu lazima yajae matunda. Tumletee Mungu matunda. Mungu anapenda tuone tunapoishi tulete matunda. Hebu sema matunda. Tulete matunda tunapokuwa hapa duniani. Katika Biblia Mwanzo kuna mahali ambapo inazungumza kuhusu koo za wanadamu. Katika zile koo kuna mtu mmoja ambaye aliishi miaka mingi kuliko watu wote. Mnamfahamu? Anaitwa Metusela. Tuna pamoja? Au Metusela. Aliishi miaka 969. Biblia inasema kwamba alipoishi miaka hiyo 969 akafa. Lakini tunaposoma juu ya habari zake hatuoni lolote alilofanya ambalo tunaweza kusema kwamba hili lilikuwa jambo kubwa ambalo alifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Aliishi, inaonekana aliishi, akaoa, alikuwa anakula na kunywa, vitu hivi ndio vilikuwa vinamtosheleza. Lakini hatuoni kitu chochote ambacho Biblia inazungumza juu ya mtu aliyeishi miaka mingi alifanya nini. Miaka mingi au michache, inaweza kuwa ya faida au ya hasara. Lakini kama nilivyozungumza hapa, maisha yetu hapa duniani yapasa kumletea Mungu matunda. Huyu Metusela, Biblia inasema kwamba akaishi, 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 alafu akafa. Lakini katika mlango huu wa 6 mstari wa 9 anazungumza kuhusu mtu mmoja, mjukuu wake anaitwa Noa. Haleluya. Huyu Noa aliishi akiwa tangu kijana, Mungu alijifunua kwake akampenda. Tunaona Noa alimsikiza Mungu, akawa mhubiri kwa miaka 40, akihubiri kizazi kile chenye uovu, akiwaeleza habari za neno la Mungu. Akaagizwa kujenga safina na akatimiza kusudi la Mungu katika kizazi chake. Kwa hiyo basi, tunapotofautisha watu hawa wawili, tuone kwamba maisha yetu hapa duniani yanapaswa kuwa na matunda. Tutapokuwa tunamaliza maisha yetu, tuache alama kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Mungu anabarikiwa na hayo. Tusiwe kama yule mzee aliyekuwa mzee, yeye ndio Biblia inasema ni mzee kuliko watu wote. Akaishi, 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 akawa mzee kuliko watu wengine wote, akafa. Hakuna kitu kinachozungumzwa. Haleluya. Biblia kuna mifano ya watu ambao kama tulivyojifunza leo kuhusu Abraham, ni mmoja wapo alikuwa na matunda, na Mungu anamwambia kwamba nimeona unaniabudu na kunitukuza na kunibariki, nabarikiwa na wewe. Hiyo ndio kitu ambacho Mungu anataka kusema na sisi. Anazungumza na sisi kwamba kuna wakati ambapo Isaka wa mwanzo tunamwachilia. Haleluya. Na kumwachilia Isaka sio kwa nguvu zako, huwa Mungu anapitisha kitu fulani, unaona wewe mwenyewe Isaka wa mwanzo anaachiliwa.
Anazaliwa, tunamwachilia Isaka, anakuja Isaka aliyefufuka. Haleluya! Na Mungu